Kenye nilifanya ilikuwa inafaa. Hiyo ndio kitu naweza sema.
Ulikuwa unafanya kutafuta pesa.
Yeah, ilisemekana niko na HIV, lakini kwa kweli mimi HIV sina. Na ukitaka kujua ukweli nitafute, twende tupime uhakikishe.
Yeah.
Mtoto ukweli mama ndio anajua, lakini katikati ya hawa wanaume wawili sikucheat mtu, na hiyo ni story yao wakisema.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mi husema like, comment, share and subscribe. Hebu wakuone, angalia huko. Hii face mnaijua. Baadaye nimekuwa tunapita pita zangu hivi, nikaona tu Christine kwa kamchochoro fulani, nikasema ai, huyo si ni Christine. Na for the last time tulikuwa na yeye at Eastern TV, ama alikuwa pale Eastern TV tukimuonaona kule, tukisikia story mingi, tukasikia. So mimi nikasema sasa kwenye hiyo walikuwa sasa mimi nataka tujue Christine aliamua aje na aliendeleaje, kwa sababu Christine alifika mahali nikasikia hakupatikana. Christine, sasa hey, ulikuwa unaenda wapi?
Poa sana.
Nimekuona kwa njia kingine nikakusimamisha.
Nilikuwa naenda kwa nyumba.
Unakaa hizi area? Na huwezi leta, hatuwezi sema ni area ni wapi, ama tuseme
BTL.
oh, BTL, tuko Ruiru BTL. Nimekuwa tunatembea nikamuona huku BTL. Kwa watu wanamjua, tuacha tuseme wanamjua. Christine, sasa after umecheat.
Poa sana.
Huh?
After nikacheat nani?
After umecheat, ukacheat Dante.
We,
Ukapotea.
mi sikucheat mtu, na hiyo ni story yao wakisema.
Sasa wewe haukucheat, wewe ulikuwa unafanya nini juu hukucheat?
Mi nilifanya kenye najua, so hakuna kitu ati nilicheat mtu hapo.
Hukucheat?
Kitu nilifanya, nilifanya kitu mi nilikuwa najua, so kusemekana nilicheat, hiyo ni wao wakisema.
Kuna mtu mwingine alisema mwanamke huwa hacheat. Mwanamke hufanya kitu anajua lakini huwa hacheat, lakini sio tunasema mwanamke ana cheat. Asanteni sana kwa wale watu wote mumesubscribe, mumeshare, mumecomment na mumelike. Before niendelee kuongea, mi husema by the watu tunueni maploti pale at biashara zangu. Roy France Limited Company wanauza plot ziko legit, wanarentisha nyumba. Unapiga tu namba iko hapa chini ya screen, alafu utapata plot pale hapa. Kama unataka nyumba, just contact Roy France Homes, utapata nyumba iko poa na plot ziko poa. Bado wanauza nyumba na kurendisha nyumba. Christine, unasema haukucheat.
Sikucheat.
Christine, so after there sasa unataka utuambie maswali mbili tatu. Nilikuwa nimekaa kaa bila kuuliza watu maswali, tunaona maswali mengine yanapotea juu sikuwa prepared. Christine, kama haukucheat, unasema ulikuwa unafanya kenye unajua. Uko na plans gani after your story yote iliendelea? Plans gani uko nazo ama uliamua kukaaje?
Mi kutoka hapo niliamua tu kukaa hivyo peke yangu. Kama tu venye nilisema, nimechoka na maneno mob za watu. For now niko peke yangu na mtoto wangu na maisha inaendelea.
Uko tu peke yako na mtoto wako na maisha inaendelea. Kwa wale watu wote kulikuwa na, nihesabie watu wako walikuwa akina nani?
Hao ni wewe ukisema, sasa hao mi siwajui. Mlikuwa mnasema kuna Piruiru, kuna Bro, sijui Dante.
Kulikuwa na Piruiru, kulikuwa na Bro, I love the main one Dante. Kwa watu wote nani huwa unaongea naye sana for now?
Hao watu wote. Hao watu wote naongeanga tu na watu wawili peke yake.
Huwa unaongea na nani na nani?
Naongea na Piruiru kidogo, si sana. Yeah.
Nani huwa mnaongea sana?
Hakuna
Umesema wawili na Bro.
bado hatuongei sana pia.
Kwa nini hamuongei sana?
Si kwa sababu nataka kukaa tu peke yangu.
Chris, unataka kumaanisha unajua kama Piruiru ataona hii video, Dante ataona, na huyo mwingine anaitwa nani, Bro ataona.
Sitaki
Unataka kusema kwa hao watu wote hakuna mtu mko pamoja na yeye?
hapo sisemi tunaongea lakini si sana kama kitambo.
Mnaongea nini? Nataka kujua mnaongea nini na wao.
Kwani unataka kujua kenye tunaongea?
Mnaongea jua hata si mimi ndo nataka kujua.
Ah, kenye tunaongea we wachana nayo. Hiyo yenye tunaongea wachana nayo kwa sasa.
Usijipatikane tena unacheat.
Hapo mnaniwekelea mkisema nilicheat.
So kumaanisha saizi hauna kwa hao watu wote hakuna mtu mko close, mtu mnapiga story za mapenzi za kuoana, hakuna mtu yoyote.
Ah.
Okay, swali langu lingine nitakuuliza hivi Christine. Hapo hivyo nilisikia nikasikia that ulikuwa positive na watu wakashtuka wakasema, guy, kwani Christine yako positive? Sijui wote ndo wote. Christine, ni ukweli uko positive?
Wacha nikuambie kitu moja. Hiyo nilikuwa tu nawekelewa Na huo mama kwa sababu hanipendi kabisa. Mimi sahii hata naweza kakuambia twende tupime. Ndio uhakikishie watu si mi si mgonjwa. Lakini kwa sababu tu ilikuwa hivyo, mi sikuwa na kitu ingine ningesema, but sina, niko sawa. Siko, Niko sawa.
Wewe uko sawa? Waambie uko sawa. Christine yako sawa na ameconfirm that yeye hayuko positive. Okay, DNA kuliendaje? Mtoto alipatikana akiwa wa nani?
Hapo mtu acha kutaka kujua mtoto ni wa nani.
Christine, tuambie mtoto ni wa nani? Hey, hey.
Mtoto ukweli mama ndio anajua, lakini katikati ya hao wanaume wawili, mmoja wao ndio baba mtoto.
Hao wawili ni nani na nani? Watu wajue kwa wanaume wawili ni nani na nani?
Bro na Piruiru.
Bro
Na Piruiru.
Bro, wherever you are, nitakutafuta tupige story mbili tatu juu Christine anasema kati ya wewe na Piruiru mtoto ni wenu. So lakini Christine, unaona hapa hivi hakuna haja, watu hawasikii. Watu wa Eastern TV hawako hapa. Tuambie tu mtoto ni wa nani. Tuambie tu kidogo tu.
Kwa nini niseme mtoto ni wa nani?
Hawa watu wasikiza, hawa watu waache kusumbuana, wewe sema tu.
Unajua kunasemekananga aje?
Niambie tu pole pole.
Mama mtoto ndio ujue ukweli. Mtoto ni wa nani? Sasa mimi hiyo ni siri yangu. Kwa nini wewe unataka nikwambie siri yangu?
Wewe niibie siri. Kwa mimi siwajui, mimi kwani nitawapata wapi? Christine, niibie siri.
Utawapata tu venye umenipata. Unaona tu hivyo umenipata?
Mimi nimekuwa tu napita nikaona tu ai, hiyo ni Christine.
Hivyo tumepatana.
Hata sasa si simu ni yako, nikakuomba ni record tunayo sauti, nikasema wacha ni record sababu I was not planned.
Utawapata hivyo.
Unaona? So tuambie tu mtoto ni wa nani, Christine.
Hiyo ni siri yangu na itabaki tu kuwa siri yangu.
Itabaki kuwa yako. Christine, saizi wakasema kwao watu watatu. Dante, Bro na Piruiru. Wakasema kwao wanaume watatu wenye mnaweza kuwa na yeye. Unaweza chagua nani?
Kwa wote? Kwa wote hakuna mwenye naweza chagua kuwe bwanangu.
Ni mwenye anaweza tu kuwa mtu wako tu wa kuongea.
Wa kuongea tu, kusaidiana kilife. Lakini ule ati akuwe huyu hapana, huyu ndio bwanangu hapana, hapo hakuna.
Aya, na kwa wale watu wote wenye wako hivyo watatu, nani ukufuatilia sana, anakupigia simu sana, anakuongelesha sana mpaka saa hizi, nani ukufuatilia sana?
Mwenye unifuatilia sana? Hapo ni bro.
Ni bro anakufuatilia?
Bro ananifuatilia sana.
Alikupenda. Anakuongelesha nini sasa?
Upenda kunijulia hali, mtoto pia. Upenda tupatane. Lakini time ya kupatana na yeye ndio sina kabisa.
So kumaanisha huwa hampatani na mtu yoyote ama mmewahi na mtu?
Kuongea tu.
So Christine, mimi nataka nitakupea dakika moja ama dakika mbili uambie watu kitu, watu wenye walikuwa wanakucharge.
Watu wa Eastern TV ama mtu yoyote tu alikuwa anani watch, ilisemekana niko na HIV, lakini kwa kweli mimi HIV sina. Na ukitaka kujua ukweli nitafute, twende tupime uhakikishe. Juu ilienda sana hiyo kitu, karibu nikose hata mtu. Ikisemekana
So saizi hauna.
watu wanaogopa. Wanaogopa, tulisikia wewe sijui nini uko na HIV. Mi kusema kweli mimi sina HIV na nilifanya kenye inafaa. Mimi kama Mama Mark kenye inastahili na hii ni life. Na tuko Nairobi na maisha ni ngumu. So tunajaribu njia zote. So kenye nilifanya ilikuwa inafaa. Hiyo ndio kitu naweza
Ulikuwa unafanya kutafuta pesa.
Yeah, mtoto nilee mtoto.
Kwa watu wote watatu. Sasa Christine, unatafutaje pesa na wanaume watatu?
Hapo ni nyinyi mkisema si ati wote walikuwa wengine kama hapo, unajua ukipata mtu na unaona anaweza kakusaidia. Hautamuonyesha we ni mbaya ama uko na ubaya na yeye. Lazima utakuwa tu mzuri pia kwake, msaidiane na life isonge. Maana hata ingekuwa ni yeye anataka kunitumia, angenitumia naye na aende.
Naende.
So si ati nilifanya kitu mbaya. Hiyo kitu nilifanya naona inafaa. Hata wenye walinijudge, wenye walinitusi.
Pia wao wanafanya.
Pia wao wanafanya na hakuna ule ni mzuri. Yeah.
Christine anajaribu kusema hiyo kitu alikuwa anafanya ni kitu inafaa. So wanawake wote mnawatch hii video, mna have kufanya venye Christine alifanya. Hata ukiwa na wanaume wanne watano, hivyo ndo inafaa.
Na maisha isonge mbele. Christine, hiyo ni advice mzuri sana.
Eh, hivyo ndio naweza sema hii ni life na hii ni maisha. Hapa Nairobi maisha imekuwa ngumu, so tunajaribu tu sana venye unaweza survive. So mimi hiyo time kenye nilifanya hiyo time ilifaa, na kwa saa hii niko sawa na maisha yangu inaendelea.
Christine, sasa nikuulize swali. We kitu yenye unasema sijui watu wajichagulie, wanawake wana have kufanya hivyo, lakini kwa wale watu ulifanyia kama kina Dante na anaitwa nani? Piruiru na bro, huwezi kuwa is like maybe kuna mtu uliumiza sana, mostly Dante. Huwezi kuwa is like ulimuumiza sana.
Hapo kwa kuumizana sidhani kama kuna mtu niliumiza, maana kuumizana ni kitu ya kawaida sana. Na sikuona kama kuna mtu niliumiza juu hata yeye ingekuwa ni yeye angefanya hivyo na ningeumia. So sidhani kama aliumia yeye.
Angefanya ungeumia. So kumaanisha
Ningeumia, but sasa mi kwa saa hii for now, maisha iko saa hii kuumizana ni kitu ya kawaida sana. So sioni kitu kubwa hapo. Hakuna big deal ati aliumwa, hapana. Iko tu sawa.
Okay. Na how regret kwa that is maybe juu nani Dante alikuwa amesema mlikuwa mna projects mingi, mlikuwa mmetoka mbali. How regret that hizo projects zilisimama ama ziliendelea aje?
Ah, hapo sikufeel anything.
Christine, yani wewe roho yako iko aje?
Inabidi kuwe hivyo kwa sababu hii life lazima ukuwe na roho ngumu. Ukikuwa na roho soft, watu wanakuzoea vibaya na utabaki tu kuwa unaumizwa kila wakati na si poa. So kitu mi naweza sema tukue wanawake sana sana, tukue wanawake shujaa, kwa sababu hiyo yenye ilifanyika ati mimi na Dante sijui nini, ati tungeenda mbali, hizo ni vitu za kawaida sana. Hata watu wanajenga maplot na wanaachana, wanaenda far na bado unapata wameachana.
So hizo ni vitu za kawaida.
Hizo ni vitu za kawaida sana kwangu.
Okay.
Sioni kitu kubwa.
Swali lingine nakuuliza, kwa mfano venye watu walikuja wakasema sijui uko positive ama uko aje. Christine, what are your plans? Unajaribu kutafuta mtu mwingine, maybe ukaoleke, ama bado utachukua tu kwa wale watu watatu mtu mmoja?
Ah ah. Sai hakuna kwao, hiyo iliisha hivyo. Na hata venye tunaongea hatuongei ati kuhusu tunaweza rudiana. Kwa saa hii mi niko soko tena vibaya sana, natafuta mtu. Sasa kufikiria kwenye nilitoka hapana. Saa hii natafuta venye sasa natafuta sasa mtu wa kukaa na yeye mwenye nitaendelesha maisha yangu na yeye vizuri.
Tafadhali, Christine ako soko na anatafuta mtu mwenye watakaa vizuri na waendeleshane vizuri. Christine ako soko. Christine, tuambie last word kabisa kutoka ndani ya roho yako. Yenye unaweza tuambia watu wako, waambie tu kitu. Najua uliwaambia hapo lakini waambie tena kitu tu ya mwisho. Ama ambia sasa wale kina Piruiru. Ambia Piruiru, waambie bro na waambie Dante. Maybe wanakusikiza.
Sasa hapo hakuna kitu naweza nini kuambia kubwa sana. Kitu naweza waambia hiyo ilikuwa ni life na lazima maisha iendelee hapa. Na hata hivyo tunaongea na Piruiru ama bro, tunaongea kawaida sana. Na siko hapo, ingawa katikati yao wawili, mmoja wao ndio baba mtoto. Sasa hata kama ndio baba mtoto, sioni haja nirudi pale tena. Kwa sababu mambo ilienda venye ilienda na nikaamua mi ni move on.
Lakini Christine, kenye mimi sasa nakuja kukusoma. Hapa nyuma umesema hivyo ndo mtu ana have kukaa saa hizi Nairobi maisha ni ngumu. Christine, ama hautaki kusema baba mtoto kama ni bro ama ni Piruiru, maybe hao watu wako na kakitu kidogo unaona wao ndo wanaweza kusupport. So hutaki kumention ni nani ndo baba mtoto ndo maybe upate uendelee kupata kitu kidogo kutoka kwao.
Kwa saa hii sitaki kitu kidogo tena, imetosha hapo imefika. Walinisaidia na mi tulikuwa tunaokoleana by the way. Walinisaidia na mi nikawasaidia mahali walitaka kusaidiwa. So saa hii sitaki msaada yoyote kwa hao watu wote na sitawachukia. Bado ni marafiki zangu. Watabaki kuwa marafiki zangu wa kawaida tena sana.
Sawa Christine. So mi tumekuwa na Christine na tumepiga story. Christine amesema kuwa yeye alikuwa anafanya kitu yenye anajua na hiyo ni kitu ya kawaida na hizo ndio kitu iko, hiyo ndio kitu ya kusurvive Nairobi. Yeye hakuwa ana cheat, but up to now Christine hajaweza ku mention baba mtoto, lakini anasema baba mtoto ni kwa wale wawili kati ya bro na Piruiru. So mi sina lingine, mi nasema tu Thanks for watching, subscribing, comment, share and like. Tukutane next time kwa different videos. Tunajaribu kuanza kufanya platform tofauti tofauti, tuone tutafikishana wapi. Mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time.